For years, when it comes to protests in Kenya, this has usually been the face. Kenya has seen numerous protests, including the high cost of living demonstrations in 2023 and the 2017 anti-IEBC
Wimbo huu wa kizazi cha vijana, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Juni 25, mitandaoni tuliona vijana wakinyanyaswa. Sio Rex Kanyike peke yake, bali wengi wao waliuawa wakiandamana. Oh, oh, oh. Albert Ojwang alichukuliwa na polisi akapelekwa kwa seli huko Nairobi. Kilichotokea baadaye tulishtuka, aliteswa akauawa kwa mikono ya polisi. Tulipotoka kwenda kuandamana, Boniface alipigwa risasi tukitazama. Oh, oh, vijana tunataka polisi wawajibike. Tunaomba viongozi wasikie, Gen Z tunapaza sauti, hatutakimya, hatutaogopa, tutaandamana tena kama haki yetu haitapatikana. Tumechoka na machozi na damu, tunataka usalama kwa wote waandamao.
lives and financial well-being.
So is this a fleeting moment or the start of a sustained movement?
It's a continuous thing because we were here on Tuesday, we're here now again. So unless the policies are changing, unless they actually see what we're saying and why we're on the street, it will keep on coming, yeah?
Tele Plus Studios.
Gen Z like accountability. You promised us this and you're not delivering. Why?